Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yako tena. Sisi ni eChurch Global, tunaendelea na kipindi chetu cha maswali na majibu, na leo tuna swali la nne kufuatia baada ya kumaliza ile series yetu ya siri ya furaha ya Bwana. Na swali letu leo linatoka Vancouver, Canada. Vancouver, Canada. Kuna mtazamaji wetu kule na ametuma swali linasema hivi. Niliambiwa, nasoma kama jinsi alivyolituma, anasema niliambiwa kwamba nitoe mpaka nisikie maumivu moyoni. Je, nikitoa mpaka nikasikia maumivu moyoni, je, nitakuwaje tena na furaha ndani ya moyo? Nimeambiwa nitoe mpaka nisikie maumivu moyoni, kwamba hiyo ndio sadaka inayompendeza Mungu. Je, nikiwa na maumivu moyoni, nakuwaje tena na furaha moyoni? Bwana Yesu asifiwe. Tumwombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa muda na siku hii ya leo. Tunasema asante kwa sababu ya Roho Mtakatifu ambaye ana uwezo wa kujibu maswali yetu yote. Tunakushukuru kwa ajili ya kila mmoja wetu anayetufuatilia, ambaye anasikiliza, na tunaamini Mungu unayo majibu sahihi kwa kila swali. Tunaomba Mungu uwe pamoja nasi, kaa nasi katika kipindi hiki na umhudumie kila mmoja wetu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana. Swali hili ni swali zuri sana kwa sababu tunapita katika mafundisho ya aina mbalimbali kuhusu utoaji. Na katika kipindi cha furaha ya Bwana tulijifunza na kusema kwamba kutoa kuna kumpendeza Mungu ni kule tunapotoa kwa furaha, kwa sababu Bwana hupendezwa na wale wanaomtolea kwa furaha au kwa moyo wa ukunjufu, bila kushurutishwa wala bila kushawishiwa na mtu. Kwa hiyo Mungu anatazama moyo wa mtoaji kabla hajaangalia amount au ile kiasi au kiwango cha alichokitoa. Lakini ili uweze kutoa, huwezi kutenganisha kati ya utoaji na upendo. Na Mungu alitufundisha kwanza, kwa sababu Mungu ni pendo. Kwa sababu Mungu aliupenda sana ulimwengu, tunasoma katika Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda sana ulimwengu, alitupenda sana sisi, ndio maana akamtoa mwana wake wa pekee afe kwa ajili yetu au kwa ajili ya ulimwengu, ili kila anayemwamini asipotee, kila anayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amen, awe na uzima wa milele. Kwa hiyo mfano wa kwanza wa utoaji ni Mungu mwenyewe, na lazima kuwe na upendo tunapotoa. Kwa hiyo unayempenda utamjali, hilo ndio jambo la msingi. Kama unampenda ndugu yako au rafiki yako utamjali, utampigia simu au utamtembelea akiwa mgonjwa, utamtembelea hata hospitali, japokuwa wakati huu wa corona inakuwa kidogo ngumu kutokana na mazingira kwamba hatuwezi kutembeleana, lakini utamtembelea akiwa mgonjwa. Kama unawapenda mayatima utawatembelea, utakwenda kwa yatima. Kama unawapenda yatima, sijui Kiswahili vizuri nimesema mayatima, mnisamee, namaanisha yatima. Ukienda kwa yatima kama unawapenda utafanya, kama unampenda Mungu utakwenda kwa yatima, utakwenda kwa wajane, utakwenda kuwasaidia wahitaji kwa sababu unawapenda. Lakini kama unawapenda wazazi wako utawajulia hali, na hata wakiugua unakuwa kama umeugua, uko tayari hata kukopa ili uende kuwaona na kuwasaidia pale inapotakiwa. Kwa hiyo utoaji unaambatana na upendo, na mara nyingi kama ni utoaji unaambatana na upendo, basi kama unampenda mtu huwezi ukatoa ukaumia. Ni kwamba unatoa kwa furaha kitu chochote ambacho kiko karibu na moyo wako. Kwa hiyo tunajifunza pia, kwa mfano katika Mwanzo 22 sura ya pili, Mwanzo sura ya 22 mstari wa pili, Biblia inatufundisha habari za Ibrahimu. Ngoja nisome mstari ule wa pili wa Mwanzo. Unasema hivi, Mungu sasa anamwambia Ibrahimu, anamwambia akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hadithi ni ndefu kidogo, sitaisoma yote, lakini Naamini wote mnaifahamu, mnaijua, au wengi wenu mmeshawahi kuisikia. Ibrahimu akiwa katika umri mkubwa, umri wa uzeeni, alimwomba Mungu sana mpaka ujana wake ukaisha, mpaka uzee ndo akapata huyu mtoto. Mzee wa miaka 100 ndo anapata mtoto. Sasa imagine anavyompenda huyu mtoto, anampenda sana. Alafu Mungu anasema huyo huyo mimi ndo namtaka umtoleza sadaka. Na Ibrahimu hakubishana na Mungu, alisema kwa sababu vyote vinatoka kwa Mungu. Kwa hiyo jambo la msingi tunatakiwa la kwanza kujua ni kwamba vile vitu tunavyotoa kwanza ni Mungu alitupatia kwanza. Kwa hiyo ni sehemu tu ya vile vitu ambavyo Mungu ametupa. Alisema kwa sababu Mungu ndo amenipa, basi Mungu ana uwezo wa kunipa tena. Kwa hiyo kama yeye amesema anamtaka, mimi siwezi kumzuilia. Kwa hiyo kwanza imani yake, na yeye aliitwa rafiki wa Mungu kwa sababu imani yake tayari ilimwamini Mungu kwa kiwango hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa sababu alimpenda Mungu wala hakujiuliza maswali. Hakujiuliza maswali, akaamua kutekeleza, na kweli Mungu akatoa. Kwa hiyo tunapoambiwa tutoe mpaka tuwe na maumivu moyoni, nafikiri labda swali hili lingebadilishwa kidogo liseme kwamba tutoe vitu vilivyo karibu sana na mioyo yetu, kwa maana kwamba Mungu anataka tumpe, sio tumpe makombo, tumpe nafasi ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunampaje kama tumpendi? Tunampaje nafasi ya kwanza kama tumpendi na kumheshimu? Tunampa kwa sababu nafasi ya kwanza kwa sababu hiyo. Lakini si muhimu sana amount. Amount inatofautiana kutokana na kiwango cha baraka cha mtu alichopewa. Kwa hiyo usikompare kwamba labda mimi natoaga kidogo, mwingine anatoa kikubwa. Inawezekana yule anayetoa kikubwa anatoa sehemu ndogo sana ya alichopewa na Mungu, na wewe unaonekana unatoa kidogo, inawezekana unatoa sehemu kubwa sana ulichopewa na Mungu. Na kuna namna nyingi za utoaji. Unaweza ukatoa muda wako, ukaamka usiku watu wote wamelala, ukamwombea mtu, pia umemtolea Mungu kwa kufanya hivyo. Watu wote wanakoroma, wewe unaamka unawaombea watu kwa sababu unawapenda. Ukimpenda Mungu utamtumikia, na kama unamtumikia Mungu basi utapenda kusupport yale mambo ya Mungu pia. Kwa hiyo unaweza ukatoa sadaka, unaweza ukatoa muda wako kuomba, unaweza ukatoa muda wako kufanya kazi. Kama sisi pia tunatoa muda wetu kuandaa masomo mbalimbali. Naamini pia kuna kitu ambacho tunakuwa tunafanya kwa Mungu wetu, na ndio maana Mungu anatubariki. Jambo lingine la msingi liko katika Mathayo 6:21. Hii ni moyo wako na hazina yako. Kwa hiyo Biblia inasema pale ambapo hazina yako ilipo, na hapo hapo ndio moyo wako upo. Na hapa Mungu anatuambia tujiwekee hazina mbinguni, ambapo huko hakuna nondo wala kutu vinavyoweza kuharibu. Kwa hiyo tunahitaji kuifundisha mioyo yetu kutoa kwa furaha, kwa sababu hazina zetu zimeambatana na mioyo yetu. Na ili tuweze kutoa kwa furaha lazima kuwe na pendo la kimungu ndani yetu ili tuweze kutoa kwa furaha. Na tukitoa kwa staili hiyo, maana yake hakutakuwa na maumivu ndani ya mioyo yetu ya kukumbuka kwamba nilitoa sana, nilitoa sana. Kuna watu wengine akihadithia kidogo anasema da, nikatoa, nikatoa, nikatoa. Ukisikia mtu anasema hivyo ujue huyo sio mtoaji. Watoaji huwa wanatoaga tu alafu wanakaa kimya. Alafu wengine huwa hawapendi hata kutajwa. Wengine wanapenda kutajwa, wengine hawapendi. Lakini mtu anayemtolea Mungu huwa anapenda sana kutoa sirini, na huwa anapenda sana kutoa kimya kimya, hapendi sana kutajwa. Anapenda sana kujiunganisha yeye na Mungu wake, kwa sababu ameamua mwenyewe, hajawa convinced. Lakini nikipiga makampeni, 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 utasikia mimi natoa hizi, mimi natoa hichi, mimi natoa hichi, na watangazia watu. Lakini sipingi hiyo, lakini mara nyingi ni vizuri ukague moyo wako wewe mwenyewe, usisubiri kuwa convinced, ujitoe mwenyewe. Ukishaona kuna hitaji mahali na unauweza na Mungu anakusukuma, Roho wa Mungu anakusukuma ndani kufanya, fanya. Usisubiri mpaka wachungaji wapige makampeni makubwa. Sio muhimu sana kupigiwa kampeni. Kwa hiyo ndugu yangu kutoka Canada ambaye amesema, nilishajibu hili katika channel ya Kiswahili, ya Kiingereza, kwa sababu huyu ni sio msemaji wa Kiswahili, lakini nimeona pia nilielezea kidogo kwa upande huu. Kwa hiyo Mungu atusaidie ili tuweze kuifunza mioyo yetu kumtolea kwa furaha. Tumshukuru Mungu. Mungu Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa Kwa ajili ya neno lako, na tunasema asante kwa ajili ya huduma hii, na asante kwa ajili ya wasikilizaji. Tunasema asante kwa sababu utatufundisha jinsi ya kutoa kwa furaha. Utaifundisha mioyo yetu ili tuweze kukutolea kwa furaha. Tunaomba tukishukuru na kuamini katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Tutaonana tena katika kipindi kijacho.